Hungary imesema haitojihusisha tena na juhudi za jumuiya ya kujihamia NATO kutoa ulinzi kwa Ukraine, ila Hungary inasema kuwa haitopinga juhudi au uamuzi wa NATO katika kongamano la viongozi wa jumuiya hiyo litakalofanyika mjini Washington nchini Marekani, kama anavyoarifu Beldeen Waliaula.
Katika taarifa ya pamoja na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban mjini Budapest, mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Hungary haitapinga matokeo ya kongamano la NATO litakalofanyika mjini Washington hata baada ya kujiondoa katika juhudi za kuimarisha usalama nchini Ukraine, ikiwemo misaada ya kijeshi. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye ni mshirika wa karibu wa Rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema amepata hakikisho kuwa Hungary haitahusishwa katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine.
Ma garanciákat kaptunk arra.
Leo hii tumepata hakikisho kuwa katika vita vya Ukraine na Urusi, Hungary haitashirikisha majeshi yake au kuhusika kijeshi katika vita hivyo. Hungary haitatoa msaada wa kifedha au watu, na mipaka ya Hungary haitatumika katika vita hivi.
Nem küld ebbe a háborúba se Magyarország területét.
Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Hungary imekubali haitapinga mapendekezo ya mkutano wa NATO utakaofanyika mwezi ujao mjini Washington, ikiwemo usaidizi wa kifedha kwa utawala wa Kiev.
Today the Prime Minister and I
Leo hii Waziri Mkuu wa Hungary na mimi tumesikizana kuhusu kujiondoa kwa taifa hili kushiriki katika juhudi za kuisaidia Ukraine. Hakuna mtu yeyote kutoka Hungary atahusika katika vita hivi na hakuna msaada wowote Hungary itatoa kwa Ukraine. Hungary imesema haitapinga juhudi za wanachama wengine wa NATO kuisaidia Ukraine, ila watawajibikia matakwa mengine ya NATO.
And he has confirmed that Hungary will continue to meet all of its NATO commitments in full.
Aidha, baadhi ya wanadiplomasia kutoka Ulaya wanasema ukaribu wa Hungary na Urusi unazua wasiwasi. Beldeen Waliaula, BBC.